Za wanawake wanene au mwanamke mnene. Staili ya kwanza ya mwanamke mnene ni kifo cha mende. Kifo cha mende, mwanamke yoyote mnene anatakiwa afanye staili ya kwanza iwe hii. Kumbuka unapokuwa unamwandaa mwanamke mnene, mwanamke mnene anakuwa ana nguvu ya kuweza kushughulika katika swala la kukupapasa zaidi. Mara nyingi huwa ni kunyonya uume au kukupapasa tu kidogo, lakini fahamu kabisa staili ya kwanza ya kumfanya mwanamke mnene ni kifo cha mende. Kifo cha mende ndio staili ya kwanza kabisa ya mwanamke mnene, lakini hakikisha mwanamke anapokuwa mnene anakuwa amekaa hivi, alafu ametanua mapaja, kwa sababu mapaja yanaweza kuzuia uchi wa mwanamke, kwa sababu mwanamke akiwa mnene rahisi hapa kwa juu panakuwa ni panene zaidi. Kwa hiyo hakikisha mwanamke mnene anakuwa ametanua mapaja kiasi. Kwa hiyo hiyo staili ni nzuri sana kwa sababu uume unaweza kuwa unaingia wote kwa pamoja, na pia mwanamke akapata raha zaidi kutokana na unene wake, na wewe pia mwanaume ukapata raha zaidi kutokana na jinsi utakapokuwa unaingiza uume wako. Lakini hakikisha wewe mwanamke mnene, staili ya kwanza inakuwa kifo cha mende. Kifo cha mende ni staili nzuri sana kwa mwanamke mnene. Kumbuka kama wewe ni mwanamke mnene alafu ukalala hivi kifo cha mende, hakikisha uume unapokuwa unaingia, unapoingia katika uchi wako unakuwa unaubana, unauachia. Yaani unavuta, yaani kama vile unabana pumzi katika uchi wako alafu unauachia. Utafanya mwanaume aweze kupata raha zaidi, na wewe pia mwanamke aweze kupata raha zaidi kutokana na raha ambayo utakuwa mwanaume anayefanyaje, anakupatia kwa jinsi atakavyokuwa anapamba. Kwa hiyo hakikisha wewe mwanamke mnene, mwanaume anapoingiza uume hakikisha unakuwa unabana unaachia, unabana unaachia, alafu unakata kiuno taratibu jinsi, yaani hata kama uko mnene unakata kiuno taratibu, utafanya mwanaume aweze kupata raha zaidi na wewe pia mwanamke uweze kupata raha zaidi. Na pia staili ya pili kwa mwanamke mnene ni staili ya kiubavu ubavu. Kiubavu ubavu ni staili mojawapo ambayo ni nzuri sana kwa mwanamke mnene. Wewe mwanamke mnene unapaswa ulale kiubavu ubavu, ambapo kwa jinsi ambavyo utapokuwa umelala itakuwa rahisi zaidi mwanaume kuingiza uume na pia mwanamke kupata raha zaidi. Kumbuka unapokuwa umelala kiubavu ubavu, mwanaume anapokuwa na pampu unakuwa unakata kiuno taratibu, hata kama ni mnene zaidi unakuwa unazungusha tu kiuno, hata kama ukati kiuno lakini unazungusha tu kiuno, utafanya mwanaume apagawe zaidi na atapata raha zaidi. Atakutajia watu wote ambao alishawahi kudate nao au ambao alishawahi kuchepuka nao, ni kwa sababu ya raha ambayo atakufanyaje, anakuwa anaipata. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kuwa hata kama wewe ni mwanamke mnene, staili mojawapo pia ni kiubavu ubavu, ni staili ambayo ni tamu zaidi kwa jinsi unavyokuwa umelala, alafu unazungusha kiuno, yani uume unapokuwa katika uchi wa mwanamke, na wewe pia mwanamke unapaswa wewe unakata kiuno taratibu au unazungusha kiuno ili uweze kumfanya mwanaume aweze kupata raha zaidi. Na pia staili nyingine ya mwanamke mnene, hakikisha kumbuka kuwa mwanamke mnene huwa hashughuliki zaidi yani katika kuhangaika nani kwa staili mbalimbali. Kwa hiyo nimekusogezea staili ambazo mwanamke mnene anatakiwa kuzifanya ili uweze kupata raha zaidi, na wewe pia mwanaume uweze kupata raha zaidi, na wewe mwanamke uweze kupata raha zaidi. Staili nyingine ya mwanamke mnene, hakikisha unamshika mguu mmoja alafu unaubunua juu. Sio unaubunua sana, hapana, kwa sababu mwanamke mnene ataumia sana na pia atachoka sana. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukashika mguu mmoja ukabutua juu, alafu ukawa unaingiza uume wako katika uchi wake. I say, hii ni staili nzuri sana, ni staili nzuri sana, utafanya mwanamke aweze kupata raha zaidi na wewe pia mwanaume aweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu hizo staili ili uweze kufanya mwanamke aweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo umeweza kufahamu kuwa staili mojawapo ya mwanamke mnene ni staili ya kushika mguu juu. Na pia staili nyingine ya mwanamke mnene ambayo inaleta utamu zaidi kwa mwanamke mnene ni kulala kifudifudi. Unalala kifudifudi. Mwanamke mnene akilala hivi inakuwa rahisi zaidi uume uweze kupenyeza wote kwa pamoja. Kwa hiyo inafanya wewe mwanamke uweze kupata raha zaidi na wewe mwanaume uweze kupata raha zaidi. Lakini hakikisha mwanamke mnene uume unapokuwa unaingia unakuwa unazungusha kiuno taratibu, unazungusha kiuno taratibu, unazungusha kiuno taratibu. Utafanya mwanamke au mwanaume nyote muweze kupata raha zaidi, hata kama ni mwanamke mnene. Baadhi ya wanaume wengi wanalalamikia wanawake au wanawake wanene sio watamu, sio nini, lakini fahamu kuwa kuna staili ambazo za wanawake wanene ambazo ni tamu, ambazo nimekusogezea. Pia staili nyingine ya mwisho kabisa ya mwanamke mnene, ile mwanaume unakuwa umekaa hivi, Alafu mwanamke mnene anakukalia uume, alafu mwanamke anaweza kuzungusha kiuno taratibu. Hii ni staili mojawapo nzuri sana kwa mwanamke ambaye ni mnene akikukalia wewe mwanaume. Kumbuka unapokuwa unafanya tendo la ndoa unakuwa usikie uzito wa mwanamke. Kwa hiyo ifahamike kuwa hii staili ni mojawapo nzuri sana kwa mwanamke mnene. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu hizo staili ili uweze kufurahia tendo la ndoa. Kumbuka staili ya kwanza ya mwanamke mnene ni kifo cha mende. Kifo cha mende ni staili mojawapo nzuri sana, lakini hakikisha unakuwa umetanua miguu. Na pia staili nyingine ni kifudifudi, kiubavu ubavu. Ni staili nzuri sana. Pia staili nyingine ni kushika mkono hivi, kubitua mguu. Staili nyingine kulala kiubavu ubavu. Na staili ya mwisho kabisa ni staili ya baba na mama. Staili ya baba na mama inamfaa zaidi mwanamke mnene. Kwa hiyo hii ni staili nzuri sana, lakini hakikisha mwanamke mnene uume unapokuwa unazama, hata kama umelala kiubaba na mama, hakikisha unakuwa unakata, yaani unazungusha kiuno taratibu, mwanaume apagawe zaidi, asitoke nje ya ndoa. Unaweza kuwa unajisigina kitaratibu, utafanya mwanaume aweze kupata la zaidi. Kwa hiyo hizo ndizo style ambazo zinafaa wanawake wanene ambazo nimekusogezea ili uweze kuzitazama. Ni vyema zaidi ukasubscribe kama ni mara yako ya kwanza kutazama channel yangu ya Daima Kiganjani ili uweze kujifunza staili mbalimbali za mapenzi ambazo zitakusaidia zaidi katika kufanya tendo la ndoa na kuweza kunusuru ndoa yako. Kwa hiyo ni vyema zaidi pia ukamshirikisha mwenza wako kubofya alama nyekundu inaandikwa subscribe ili muweze kujifunza staili mbalimbali ambazo zinaweza kuwasaidia katika swala la kufanya tendo la ndoa. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Kwa ushauri zaidi unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0625915000 kwa njia ya WhatsApp tu, au unaweza kuwasiliana kwa namba ambayo ipo hapo chini ili uweze kupata mafunzo mbalimbali. Asante kwa kunitazama na kunisikiliza.